Watanzania nataka mjionee wenyewe. Tumefika hapa ubalozi wa Tanzania, wamepaki magari mawili mbele ya ubalozi ili kusudi tusipate nafasi ya kusimama tunapoandamana. Hii ni gari ya ubalozi, mnaona namba za kibalozi ya wamepaki magari mbele na hawajawahi kufanya hivi, parking ziko nyuma. Ndio mjue hawa watu wanaleta ubabe kila sehemu. Sisi tutafanya video here, tutawakumbuka watu walio uawa na Samia Suluhu Hassan na genge lake, tutakuwepo hapa. Wameweka magari hapa ili kusudi tushindwe kukaa. Hapa ni mbele ubalozini, mlangoni wameweka magari, tutakuwepo hapa.
Actually tutatumia magari itakuwa ni Si magari ya ubalozi.
Yeah. Magari ya ubalozi, magari yetu yana plate number za ubalozi. Wamefanya makusudi, wameweka magari mbele ya ubalozi hapa ili kusudi tushindwe kusimama kwamba sideway, na polisi wakija tutawaambia ili kusudi wayatoa ya magari yachukuliwe. Yeah, tuna gundi tutaweka. Yeah. Kenya wamekuja kutuonyesha solidarity, Waganda nao watakuja kutuonyesha solidarity. Tupo na Watanzania hapa. Tunaanza sasa hivi ni saa 9 kasoro. Tunaweka vitu vyetu hapa. Stop enforced disappearances. You cannot stop us.
Leo nataka nizungumzie ya Wakenya. Amen. Tunaona Wakenya wamekuwa sana interested na mambo yanayoendelea Tanzania. Sawa. Tunaona wamekuwa wakiongelea sana mambo mengi ya Tanzania na hata kutukana na kutukana kabisa kwenye maandamano pia tumeona, na sio hivyo tu, tumeona pale Heche alipozuiliwa mpakani pale Arusha. Sawa. Tumeona Wakenya wamekuja kabisa, wameandamana kabisa, wamekuja mpaka pale mpakani wakamchukua Heche. Amen. Hao ni Wakenya wanafanya hivyo kwa Tanzania au upande wa Tanzania, kana kwamba ni Watanzania, yani wana ule moyo wa kutaka kuisaidia Tanzania, sawa, kana kwamba ni ndugu. Kwa nini wanafanya haya juu ya Tanzania? Wametengeneza video nyingi, katuni nyingi, wakitukana nini nini nini. Hey! Ushaona Warundi wanafanya hivyo? Ushaona Wanyarwanda wanafanya hivyo? Ushaona Waganda wanafanya hivyo? Ushawaona Wasomali wanafanya hivyo? Ushaona Wazambia? Ushaona Wamsumbiji? Ni Wakenya. Yaani wako na Tanzania hivi hivi. Kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mungu aliandaa Kenya kushika nafasi ya Tanzania kwenye agano la mwisho. Kama Israeli hivyo ilivyomkataa Mungu, Mungu akaamua kuichagua Tanzania, na ndio hivyo alikuwa ameiandaa Kenya. Kwa maana Tanzania ungeshindwa, yani mimi ningeshindwa kufikisha ile kusudi la Mungu, Mungu angeinua mtu Kenya, wangeinuliwa wa Kenya. Ukisikia ile tuzo ya mbinguni niliyopokea mwaka 2003, mwaka 2023 Mei 17, tuzo ya mbinguni. Mshindi wa kwanza nilikuwa mimi Nabii Musa kutoka Tanzania. Mshindi wa pili alikuwa ni dada kutoka Kenya. Na kwa nini dada kutoka Kenya alikuwa ni mshindi wa pili? Kwa sababu wale watu wote wanaoitwa hapa kwenye hii madhabahu kufanya kazi ya Mungu hawataki, yaani wanaangalia madhabahu haifanani na level zao na vyeo vyao, wanapuuza. Sawa. Kwa hiyo huyu ambaye ni mshindi wa pili, maana yake yule wa kwanza ambaye tulimuita, sawa, akakataa. Kwa huyu Mungu alimuinua mwanzoni kabisa, akasimama na kusudi la Mungu mpaka alipomaliza kazi yake, na Mungu akasema kazi yako imeisha. Mungu akaanza kuinua na watu na wengine na wengine na wengine, na kuna wengine tuko nao mpaka leo, Mungu amewainua. Yote hiyo unafanya kazi katika madhabahu ya Mungu, Mungu anakulinda, Mungu anakulinda, Unapitia majaribu. Majaribu ni mtihani wako. Mungu anakuambia nitolee, hutaki.
Fanya hivi hutaki, unaona mali zako wewe ulizipata kwa nguvu zako, kumbe ni Mungu alikubariki ili uje usaidie kazi ya Mungu. Wewe hufai. Kwa hiyo ni hivyo. Kuna watu tuko nao kila siku, wapo wanasikia, wanatusikiliza, tunahubiri, tunafundisha, wanajifunza, tunafundisha, wanafanya vitu mbalimbali, wanatufuatilia kila siku, wanajifunza kila siku, wanapenda kusikia tunachokisema, lakini kusapoti huduma ya Mungu kwao ni mwiko. Kwa hiyo hayo mambo unayoona Kenya hayo, na Ruto tukamwambia kuja hapa ulale hapa kwenye madhabahu. Hayo mambo unayoona Kenya ni kwa sababu wa Kenya kuna mtu alisimama ndani ya Kenya akafanya kusudi la Mungu juu ya hii madhabahu ya Tanzania. Kwa Kenya akawa nafasi ya pili kwa kusudi la Mungu. Kama mimi ningeshindwa, Kenya nangesimama, mngesema tu uamsho, Yesu anarudi, Tanzania imechagua taifa la mwisho. Kumbe tayari Kenya imefanya nini? Tanzania imeshaachwa na Mungu keshaichagua Kenya. Kama wale ambao nilikuwa nawaita wameshashindwa kufanya kusudi la Mungu, Mungu ameshawaacha, ameshainua watu wengine, nyewe bado mnawang'ang'aniaga wale wale.